Okay. Sawa. Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Leo Mashinani. Kama unaungana nasi hivi sasa, hapa ndipo tutakapokuarifu kuhusiana na taarifa mbalimbali kutoka kaunti mbalimbali, lakini pia tutakuwa tunakujuza kuhusu taarifa zinazogonga vichwa vya habari kitaifa na pia kimataifa. Kwanza tupate vidokezo. Polisi katika eneo la Diani Kwale wawaua washukiwa wawili wa ugaidi wakiwa kwenye maandalizi ya kusherehekea Eid alfajiri ya leo. Waziri mmoja wa serikali ya kaunti ya Isiolo awasilisha bunduki yake anayomiliki kinyume cha sheria kwenye operesheni ya kurejesha silaha Isiolo. Mpango waanza kuwahamisha wakazi wa Loitoktok wanaoishi kwenye njia za ndovu ili kupunguza mwenendo wa watu kunyemelea mbuga za wanyama. Naam, tuanze na taarifa inayohusu uhusiano kati ya taifa la Israel na Kenya. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameondoka hapa nchini mapema leo baada ya ziara ya siku mbili. Utaratibu wa kuondoka jijini Nairobi asubuhi kuelekea katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta umetatiza pakubwa uchukuzi hasa kwenye barabara ya Mombasa. Hapo jana wakati wa dhifa maalum katika ikulu ya Nairobi, kiongozi huyo wa Israel ameomba radhi baada ya kubaini kwamba ziara yake ilitatiza shughuli za uchukuzi jijini. Dhifa hiyo iliandaliwa baada ya mkutano maalum ikiwemo hafla ya kuwahutubia wanahabari kwenye bustani ya Ikulu.
Ladies and gentlemen, the President of the Republic of Kenya and the Prime Minister of the State of Israel.
That it is indeed our great pleasure and honor to have you amongst us during this particular visit, a visit that comes soon after my own visit to Jerusalem, and a clear indication that our two nations have long been bound by cords that time and trial have proven are unbreakable. And even on occasions Where we may have differed politically, it has never been the death of our relationship. That relationship has lived on because of the undeniable affinity that our nations share.
If you say the word Kenya and Israel, as I told President Kenyatta a few minutes ago, it evokes an immediate positive feeling. And I'm sure that's true of the word Israel for many parts of Kenyan society until today, because I understand there's a traffic problem. Now, I have to tell you, I don't understand. We are driving through Nairobi. There is no traffic problem. But nonetheless, I'm sorry that of the many pleasurable things that this visit evokes, and good things, the things for good, to borrow President Kenyatta's phrase, there is this inconvenience, so I apologize to the people of Kenya who have to wait, the people of Nairobi who have to wait in line. And may I tell you that we too have waited decades for this visit. We're glad to be here. Everything President Kenyatta said is true. It's true. And we have been discussing things that we are doing and things that we will do. And the more we talk, the more we discover more things to do. And this, I'm not saying is lip service. This is true. There is sometimes you see a meeting of the minds, and I think also a meeting of the hearts. And this is something that I feel is happening between our peoples. And in many ways, it even surpasses the obvious interest, the obvious coherence of interests in development, in security, in technology, in entrepreneurship, in water, and agriculture, and security, and in communications, and in health, and every conceivable area that you can think of.
Kero la mzozo baina ya wanyamapori na binadamu huenda likapungua katika eneo la Amboseli baada ya wahifadhi wa wanyama kuamua kuwafidia wenye mashamba yaliyoko mbugani ili waondoke. Mashamba hayo yako katika hifadhi ya Kimana ambapo wiki mbili zilizopita ndovu anayeaminika kuwa mkubwa zaidi ulimwenguni alijeruhiwa kwa kudungwa mkuki.
Hamjambo. Park entrance na pia just information kidogo ya kuhusu game drive.
Kama tutachangia kama sisi members wa Kimana, ili hawa watu wetu waweze nao kupata kitu kidogo, kama walikuwa wanalima wataacha iwe corridor ya wanyama.
Kwa upande ule mwingine kuna shamba. Upande ule mwingine wa sanctuary iko, upande wa juu wa sanctuary iko shamba sasa tukiongea. Na ukiona kwamba hawa watu kweli ukienda kuongea nao wanakuambia utaweza kulipa. Na hiyo ndio swali kila mtu anauliza. Utaweza kunilipa ile ninapewa kwa sababu ya nyanya au kwa sababu ya kuweka kitunguu?
Tukielekea maeneo ya pwani sasa, huku Waislamu wakijitokeza kwa wingi katika sehemu kadhaa humu nchini ili kusherehekea sikukuu ya Eid, hali imekuwa tofauti katika eneo la Diani ambapo vifo viwili vimeripotiwa kikiwemo cha mtuhumiwa wa ugaidi. Tobias Chanji anaripoti akiwa Kwale.
Katika mtaa wa Kibundani, wenyeji hawa waliamshwa na milio ya risasi mwendo wa saa 11 alfajiri baada ya polisi kuvamia nyumba hii wakimtafuta mtuhumiwa wa ugaidi Mohamed Banda kwa jina maarufu Tulia. Kulingana na majirani, mwenda zake alipatikana na mwanadada fulani ambaye alikamatwa.
Nilikuwa hiyo saa 11:15 napeleka mtoto wangu shuleni, ile kufungua main gate ndio nilipigwa, na baada ya kupigwa ile napiga nduru ndio nilikanyagwa, nikaambiwa ninyamaze. Zaidi hapo ile niliona ni hii mlango ndio ilikuja ikagongwa.
Huyu jamaa mwenye ameuawa hapa alikuwa amekuja almost kama 2 weeks hivi, lakini siwezi jua zaidi ya hiyo.
Baada ya kutoka msikitini Ile swala ya asubuhi. Nilipomaliza nikaondoka nikaenda zangu nyumbani, lakini sikumaliza dakika nyingi sana, mara nikasikia kishindo cha bastola. Na kwa kuwa ile nyumba yangu pale nilipo nikiwa ndani, pia nilidhania labda ni hapo nje ile ilikuwa inaunguruma. Basi hapo sote tukataharuki, tukaingia wasiwasi, hatukujua ni mahali gani ambapo pametokea kisanga kama hicho. Ikabaki tu watu kuhangaika tu kuangalia ni wapi, mpaka dakika hii ndio ikaonekana kwamba kumbe ni sehemu hii tu ya jirani zetu.
Mkuu wa kaunti ndogo ya Msambweni Elvis Korir amesema kuwa Mohamed alipatikana na gruneti aliyokuwa akitaka kuwarushia polisi.
Uchunguzi bado tunafuatilia, kwa sababu saa hizi ndio tumeanza uchunguzi kufuatia, tuangalie ni nini haswa yale ambaye amekuwa akifanya kulingana na records ambayo tulikuwa naye.
Na katika kifo kingine kilichotokea mtaa wa Mbuani, mganga kwa jina Rama Fondo aliuawa na watu wasiojulikana hiyo jana saa 3 usiku. Mzee huyo anafahamika kuwa alihudumu kama mwenyekiti wa nyumba kumi.
Usiku kuna mzee mmoja aliuawa, alipigwa risasi na watu ambao hawajajulikana, na huyo mzee alipoteza maisha yake, na mwili yake ulipelekwa leo kwa Msambweni District Hospital, Sub County Hospital.
Ni visa ambavyo vinazidi kuongeza idadi ya wale waliouliwa kwa risasi katika eneo la Diani ambalo limeathirika kwa visa vya ugaidi. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Katika siasa za Narok, kwa muda mrefu sasa wabunge wa Narok wamekuwa wakimkashifu Gavana Samuel Ole Tunai, huku maandamano na maneno makali yakikithiri kwenye mikutano sehemu mbalimbali za kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Martin Kosgei anaangazia kwa kina suala hili.
Ni mvutano ulianza kwa shinikizo za kumng'atua Gavana Samuel Ole Tunai ukiongozwa na wabunge watano wa Narok almaarufu Muthaiga 5. Lakini baada ya muda umoja huo ulibadilika huku wabunge wakishinikiza mbunge wa Narok Magharibi Patrick Ole Ntutu kuwania kiti cha ugavana katika uchaguzi mkuu ujao.
Patrick, wewe ukishika hii kitu bwana, hapana funga vijana yangu, kwa sababu mimi najua utakamata hii kitu.
Ndio tunasema aende nyumbani. Na kiboko yake ni mimi tu, hakuna mtu mwingine.
Kutokana na umoja wa wawili hao ilimlazimu Gavana Tunai kuzuru maeneo ya Transmara kwa wiki mbili mfululizo kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo akiungana na naibu wake Evelyn Arwasa ili kumsuta mbunge wa maeneo ya Transmara Johana Ng'eno kwa matumizi ya CDF.
Project ya county government inasimama clear, ya mtu mwingine yote isimame clear. Wananchi wenyewe wa judge nani amefanya kazi, si namna hiyo? Mimi naamini mnataka watu wa kufanya kazi, si namna hiyo?
Tumbo joto inaendelea kuibuka ambapo mbunge Johana Ng'eno amekuwa akikosolewa kwa kuegemea chama cha KANU na kupigia debe wakati wa kampeni za Kericho bila kushauriana na wapiga kura wake. Ng'eno yumo bungeni kwa tikiti cha chama cha Kenya National Congress KNC.
And we want to tell the people of Kericho and Kenya that as youths of the Emurua Dikirr constituency, we don't subscribe to anything that the MP is doing.
We are in job to stay, not only after 2017, where William Ruto and Governor Tunai will be, we will be.
Hiyo ipotee. Wakati huu tunaunga serikali sawa sawa, na tunataka mbunge ya Dikirr na wengine wote wawe Jubilee.
Lazima uingie hii chama. Ambia yeye siingii. Kama unajua jinsi utang'oa ngong, kuja.
Huku mzozo huo ukiendelea, wakazi wa Transmara wanaendelea kufaidika kwa siasa hizo za maendeleo, kila mmoja akitaka kujionyesha amefanya zaidi kuliko mwenzake.
We have no problem with Tunai. Ile shida tu iko ni ile pesa amemaliza, amekula na lazima account for it.
Ubabe huu unadhihirika wazi kwa siasa za mapema hapa Narok, huku viongozi hao wakiwa mistari ya mbele kuipigia darubini mwaka 2017. Martin Kosgei, KTN News.
Kwingineko, shughuli ya usajili wa silaha katika kaunti ya Isiolo imepigwa jeki baada ya waziri mmoja katika serikali ya kaunti ya Isiolo ambaye ni kiongozi wa jamii ya Samburu kusalimisha bunduki ili kusajiliwa. Ni hatua ambayo imewaondolea wasiwasi wamiliki wa silaha haramu ambao wamekuwa wakiogopa kujitokeza na kusajiliwa.
Katika kuandamana na amri ya serikali iliyotangazwa na waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery kwa Wakenya wanaomiliki silaha haramu kuzifikisha kwa maafisa wa serikali ili kukaguliwa na kusajiliwa, waziri wa mifugo na uvuvi kaunti ya Isiolo Patrick Lesengei ameitika wito huo na kufika katika afisi za kamishna kaunti ya Isiolo George Natembeya akiwa na bunduki yake aina ya AK47 ili kuisajili.
Hizi ni
Hii ni hatua ambayo imewaondolea hofu ya kukamatwa kwa wamiliki wa silaha haramu sehemu hiyo, ambao wengi ni wafugaji wanaoendelea kumiliki silaha ambazo hazijasajiliwa na serikali.
Kuja kuleta bunduki for registration, na ningependa kuhimiza labda vijana wa Isiolo wale wako na bunduki sana sana, kwa jamii ya Wasamburu, wao vijana warudishe bunduki for registration, na pia vijana wa Isiolo wale wako na bunduki wote, si labda Wasamburu peke yake, lakini pia vijana wote kwa jumla wale wako Isiolo County, ni vizuri wakuja walete bunduki for registration, kwa sababu hiyo ndio kazi mzuri ambayo tunaweza ifanya labda tukiwa kaunti hii, kwa sababu sasa ukiwa na ile bunduki yako unaenda unaweka labda kwa mali yako, alafu utapata it's registered, it's recognized ya kwamba uko na bunduki, na pia lazima utumie kwa njia ambayo inaifaa.
Na si waziri aliyefungua mlango huo kuashiria hakuna anayemiliki silaha haramu atakamatwa pindi atakapoileta kuisajili. Charles Kanyi kutoka sehemu ya maili 7 pia alikabidhi silaha yake ili kusajiliwa.
Ndio budget.
Kanyi ambaye alikuwa ni afisa wa GSU aliyestaafu alisema aliinunua bunduki yake kutoka kwa majangili waliokuwa wamejifunika uso kwa shilingi 30,000.
Nimekaa naye sana lakini huwa naificha. Sasa nimeona nisalimishe ndio ikuwe waziwazi, julikane ni naye na pia naweza itumia bila kuogopa. Kujikinga naye pia mbuzi zangu zishaibiwa sana mara nyingi. Kwa hivyo ilibidi pia mzee wangu alipigwa risasi hapo hapo nyumbani, ikabidi pia hata mimi nikuwe na yangu nikae tayari.
Ulitoa wapi?
Nilinunua msituni huko. Hata mwenye aliniuzia alikuwa amejifunika macho sikumuona.
Na si hayo tu, kamishna Natembeya amewatahadharisha wenyeji hususan vijana dhidi ya kujihusisha na visa vya wizi wa mifugo.
Mambo ya kujiingiza kwa wizi wa mifugo, tafadhali tunataka wawache, kwa sababu serikali haitakubali watu waende kuhangaisha wengine wakinyang'anya wao mali. Ukiiba, ukitumia silaha, hiyo silaha itatumika pia kwako. Hatutakuacha namna hiyo hangaisha watu namna hiyo. So badala ya kufanya namna hiyo, kufanya wizi, leta ile bunduki yako, turejeshe bunduki, uende ufanyie kazi ambayo ni halali, ambayo kulinda mali yako.
Hadi sasa kamishna Natembeya amesema kuwa idadi ya silaha 23 zimesajiliwa na kurejeshewa wenyewe, wakati zoezi hilo likitarajiwa kufanyika kwa wakazi wa eneo la Mbarambate, kaunti ndogo ya Garbatula.
Kwingineko, maafisa wa polisi Voi wanafanya uchunguzi katika kisa ambacho mwanamke anayefanya kazi katika duka la M-Pesa alipigwa risasi kabla ya kuibiwa pesa katika mji wa Voi. Kulingana na mwathiriwa Florence Apollo, mwendo wa saa 1:30 alifunga duka lake na alipoondoka alikutana na wanaume wawili waliompiga risasi kabla ya kumwamuru awape pesa zote alizokuwa nazo. Polisi walimpata na kumpeleka hospitalini anakopokea matibabu. Kulingana na kaimu OCPD wa Voi Mathias Amimia, uchunguzi umeanzishwa na amewaomba wakazi kutoa taarifa kwa polisi kuhusiana na kisa hiki.
Two guys were walking towards me. So me, I thought ni labda they are just those drunkard guys from the club. Then nikawauliza, ni nini? Sasa kuwauliza ni nini, then they shot me. Then I realized they are thieves. Wakaniambia leta. Then I just gave them my bag. Around 70,000 in cash. Then there is the KCB Mtaani gadget, the agent thing. There is the M-Pesa phone. There is my phone and my wallet.
Wakati alikuwa amenyang'anywa hivyo, alikuwa chini akapiga nduru. Wakati alipiga nduru ndio hao majambazi wakafyatua risasi, wakampiga risasi ya mkono Risasi moja mkono ikatokea hapa karibu na hapa hapa. Officers wetu wakampeleka hospitali, saizi yako hospitali yako sawa sawa na uchunguzi inaendelea. Hatujapata, tunaomba mtu yote ako na information juu ya hiyo mambo atuambie. Otherwise kwa sasa uchunguzi inaendelea.
Mtazamaji, napumzika kidogo, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia ikiwemo sehemu yetu ya leo nyanjani pamoja na leo michezoni. Na je, mahali uliko unasemaje? Sehemu ya usemi wako tutakuletea katika muda usio mrefu. Usiende mbali. Nasema Hassan Juma leo michezoni na usemi wako mpigie nani yetwaje Nyongesa, at least hizo zina huwa zina buy time.
Ha?
Was this call meant for the gallery? Because this is transmission.
Nasikia? Haya, haya. Sawa. 1 2 3 4 5 6 Mashirima Kapombe.
Yes, Francis Ontomwa.
Sawa. Mambo Mashirima.
Poa, hali?
Hello.
Unanipata?
Niko fiti, labda wewe.
Fiti sana. So mgeni amekataa kuja?
Nakusikia poa kabisa.
Kwa hivyo nitakuuliza tu hayo maswali. Ni kwa nini kuna pingamizi kuhusiana na mkataba baina ya Kenya na Israel?
Hello.
Ontomwa.
Aha.
Ontomwa, unanipata?
Alafu hello.
Hello.
Nakusikia.
Aha.
Mimi nakusikia vizuri.
Sawa.
Tufanye hivi, to prolong our discussion. Unaweza tuanza na wewe unieleze nikupe taswira ya Idi hapa Mombasa.
Okay.
Alafu ndio tuingie sasa kwa hilo swala nyeti.
Haya, sawa. Naam, karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja basi tuelekee hadi katika maeneo ya pwani ambapo mwanahabari wetu Francis Ontomwa yuko katika studio zetu mjini Mombasa. Ontomwa, tueleze kwanza kuhusiana na taswira ya Eid mjini humo, sherehe zimekuwaje?
Shukran sana mwenzangu Mashirima Kapombe. Na ni kweli kuwa eneo la Mombasa lilijiunga na maeneo mengine ulimwenguni kuweza kuadhimisha siku hii muhimu ya Idi, siku muhimu sana katika kalenda ya Kiislamu ambapo inaonyesha kuwa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani wa kufunga umekamilika rasmi. Na ni siku ambayo imekuwa na masuala mengi. Kumekuwa na mkutano mkubwa wa maombi katika eneo la Tononoka hapo mbeleni, na baadaye tumekuwa tukitembelea maeneo tofauti tofauti, watu wakijivinjari, watu wakisherehekea kwa njia mbalimbali. Maduka, biashara zimekuwa zikinoga hapa katika eneo la Mombasa, hususan maduka madogo madogo.
Vile mbunge wa eneo la Mvita ambaye ni Abdul Somad Sharif Nasir na vile vile seneta wa Mombasa Hassan Omar Hassan ni baadhi tu ya viongozi ambao waliligusia swala hili, na nilivyokueleza hapo mbeleni ni kuwa kidogo wamejikita mbali na masuala ya kisiasa na mengine wamejikita zaidi katika masuala ya dini, wakisema kuwa Waislamu wanadhulumiwa katika eneo la Palestina, ukizingatia kuwa eneo la Gaza hususan ni eneo ambalo Wapalestina wengi wamepoteza maisha yao, mali imeharibiwa, mambo mengi yamefanyika. Ni baadhi ya masuala ambayo wanasema kuwa Kenya ikichukua mkondo wa kutia sahihi mikataba na taifa kama Israel ni kama kuwa wanakubaliana na ule ukandamizaji ambao unaendelea eneo hilo, na kwao wanasema kuwa labda Kenya ingeweza kuonyesha msimamo wake kwa kukataa mikataba hii na kuweza kuhakikisha kuwa suala hili la kidini linaweza kutatuliwa barabara.
Ontoma, tueleze kidogo kama viongozi hawa licha ya kupinga mikataba iliyofanywa kwa misingi ya kidini, labda unaweza kutueleza kama walitoa mwongozo tofauti wa jinsi ambavyo mikataba hii ingefanywa ama jinsi ambavyo Kenya ingeshughulika katika labda kujaribu kutatua ama kutoa kauli zao kuhusiana na mzozo ulioko kati ya Israel na Palestine kabla ya kusaini mikataba hii. Walitoa mwongozo wote ama kauli tofauti ya jinsi ambavyo ziara hii ingefanywa tofauti?
Mashirima, ni kweli kuwa swala hili kidogo ukiongea na wanadiplomasia ama wale wataalam wa masuala ya uhusiano wa mataifa watakueleza kidogo kuwa ni swala ambalo kidiplomasia linaweza kuleta migogoro ama linaweza kuleta mvutano baina ya mataifa haya mawili, kwa sababu wao kabisa kabisa inaonekana kuwa swala lao ama kile kinachowakera zaidi ni kuhusiana na swala la kidini. Hawajaweza kutoa mwongozo ama kutoa njia mbadala ya kuweza kutatua swala hili, lakini kwa wanasema kuwa kuna ule ushirikiano wa mataifa, hususan yale mataifa ambapo kuna Waislamu katika mataifa hayo. Wanasema kuwa umoja unafaa kuonekana kwa wao kushikana pamoja na kuweza kulitatua swala hili na kuweza kushinikiza mgogoro huu ambao umekuwa kwa muda mrefu umeweza kukita wa mizizi katika eneo hilo upate kukamilika. Labda nizungumzie swala lingine tofauti ambalo lilijitokeza katika mkutano wa leo Tononoka, Mashirima, ni kuhusiana na swala la vijana ama watoto wa eneo hili la Pwani kupotea kwa njia za kutatanisha. Ni swala ambalo tumekuwa tukiliangazia kwa ukaribu sana ama kwa kina zaidi, na ni swala ambalo lilijitokeza vile vile katika mkutano huo. Baadhi ya wale ambao wamepoteza wapendwa wao walikuwa pale, wamekuwa katika hata maandamano ambayo tulishuhudia hapo juzi, na ni masuala ambayo wanasema kuwa serikali lazima itoe majibu ama ipate kutoa upate kuelezea, hususan kuelezea watoto hawa ama vijana hawa ambao wamepotea wameelekea wapi, ukizingatia ile takwimu ambayo ilitolewa na mashirika ya kijamii ama mashirika ya kutetea haki za binadamu. Wametoa zile takwimu za kuweza kuonyesha jinsi swala hili ni nyeti sana katika eneo hili. Baadhi ya familia ambazo tulitembelea juzi, tulikupa kisa cha Hemedi ambaye vile vile alipotea kwa njia ya kutatanisha baada ya kushikwa katika msikiti Musa. Ni baadhi tu ya visa vingi ambavyo vimeweza kurekodiwa na ambavyo viongozi wa kidini na vile vile wa kisiasa walikuwa wameshikana kwa pamoja wakisema kuwa ni lazima serikali ipate kutoa majibu. Na shinikizo zaidi ni kuhusiana na serikali kuunda jopo maalum ambalo litatatua ama litaweza kuangalia masuala mazima ya mauaji ya kiholela na vile vile watu kupotea kwa njia za kutatanisha. Mashirima.
Naam, Ontomwa, pia vile ulivyotajia suala hilo kuhusiana na watu wanaopotea, mkataba kati ya Israel na Kenya pia uligusia ushirikiano katika kupambana na ugaidi. Je, kuna kauli zozote zilizotolewa kuunga mkono mkataba huo haswa kwa kupiga vita ugaidi?
Ni kweli Mashirima, si wote wanaopinga mikataba ambayo ilitiwa sahihi baina ya Israeli na Kenya. Si wote wanaopinga mikataba hii. Kuna wale ambao wanasema kuwa ushirikiano baina ya mataifa haya mawili ni wa umuhimu sana, ukizingatia kuwa mataifa yote mawili kwa njia moja au nyingine yanaweza kufaidika na mkataba huu. Baadhi ya wadadisi wanashikilia kuwa Kenya inasimama nafasi nzuri zaidi kuweza kuimarisha vikosi vyake vya Usalama kwa kupata teknolojia za kisasa na vile vile kupata vyombo vya kisasa kuweza kukabiliana na tishio kubwa la ugaidi ambalo linazidi kukumba taifa la Kenya, wakisema kuwa uhusiano huu baina ya Israeli na Kenya ni wa umuhimu na haufai kupuuziliwa hata kidogo. Na kwa hivyo mbali na hisia hiyo tofauti ambayo tulipata ya kidini kuwa kuna hayo masuala ambayo yanafaa yaangaliwe kwanza ndio kabla mataifa haya kushirikiana. Kuna wale wanasema kuwa wacha ushirikiano uzidi kuimarishwa kwa sababu baada ya hayo yote kusemwa ni kuwa kuna ile nafasi ambayo taifa la Kenya inaweza kuweza kufaidika hususan kuhusiana na masuala haya ya kupata vyombo na teknolojia ya kisasa kukabiliana na tishio la ugaidi. Mashirima.
Naam, asante sana Francis Ontomwa akiwa katika kaunti ya Mombasa katika studio zetu mjini humo akiwa anatueleza yaliyojiri hii leo katika uwanja wa Tononoka wakati ambapo waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa wanaadhimisha wanasherehekea siku ya Idul Fitri ambayo inaadhimisha mwisho wa mfungo wa Ramadhan. Na pia ametueleza kuhusiana na mambo kadha wa kadha yaliyotajwa kuhusiana na mkataba kati ya Israel na Kenya. Ukikumbuka kuwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekuwa nchini kwa ziara ya siku mbili ambapo wameweza kufanya mikataba mbalimbali ya kuimarisha sekta mbalimbali humo nchini kama kilimo, afya, uhamiaji na pia vita dhidi ya ugaidi. Lakini hayo yote tutakuletea maelezo zaidi katika taarifa zetu za baadaye. Hivi sasa studioni tuko naye Hassan Juma katika sehemu yetu ya leo michezoni. Kuna mengi ambayo nimeona yametokea michezoni Hassan leo.
Kuna mengi manake leo ni kotini hukumu, kotini hukumu na dimba la Euro.
Naam.
Naam. Kwanza tuanze kwanza na habari kwamba Lionel Messi ambaye alikuwa nahodha wa timu ya Argentina na ni mshambulizi wa timu hii ya Barcelona amehukumiwa kifungo cha miezi 21 kutokana na kutulipa ushuru.
Ushuru.
Nchi ya Uhispania anasema kwamba sisi hatutaki masihara bwana. Lakini la kushangaza ni kwamba unajua ni kosa la Messi la kwanza, kwa hivyo hatarajii kwenda kotini.
Naam.
Mawili huenda yakatendeka. Ile mashtaka ama hukumu ile huenda ikaahirishwa, wazungu wanasema suspended ban ama suspension ile, alafu wakirejelea tena watakwambia I say ulikuwa na hukumu hii ya miezi 21, ona. Pili, anaweza lazimishwa kulipa, maanake ni kama pauni milioni 3.5 hivi, anaweza lazimika kulipa.
Naam. Lakini anapata mshahara mzuri.
Hao ni masaibu ya Messi. Ule bwana, ile ni wanasema wazungu ni a drop in the ocean bwana.
Kwa hivyo hilo si jambo la kumtatiza.
Ni kero tu kwake ni kwamba wajua limemharibia hadhi yake, maanake Messi wajua ni mchezaji ambaye anafahamika kuwa mchezaji safi, si jamaa mabezo kama kina Cristiano Ronaldo, jamaa mzuri yani, wajua hata kwa hivyo niondoke niende Zilizala.
Sawa. Sasa naona unaleta siasa sasa. Usiende mwanzo, tumalize kwanza leo michezoni.
Naam. Hukumu ya pili ni ya Oscar Pistorius, yule mwanariadha kutoka Afrika Kusini.
Naam.
Wanasema kimbia katika riadha maalum manake maguu, wajua.
Naam, kwa sababu ana yaitwaje changamoto.
Sasa naam. Sasa huyu bwana yamkini alimuua mpenziwe Reeva Steenkamp mwaka 2013 Februari, lakini wanasema ilikuwa ni bila kusudia, lakini amepatikana na hatia na amefungwa kifungo cha miaka 6.
Naam. Naam.
Shtaka hilo lina kifungo cha muda wa miaka 15. Lakini kwa sababu jaji anasema, jaji kutoka kule Afrika Kusini anasema kwamba tayari ni kana kwamba amekuwa ndani, imemwathiri kisaikolojia, kwa hivyo miaka 6 pia si muda mbaya. Kwa hivyo amepatiwa miaka 6.
Naam. Naam, nakumbuka kisa hicho mwaka huu wa 2013, maana ni kisa ambacho kilitokea siku ya wapendanao ya Valentine's.
Naam. Wasichana nanyi. Oh,
Hatuwezi kusahau. Lakini sasa yale mambo ambayo yalitajwa katika kesi hiyo ni kuhusiana na kwamba ni kama ye mwenyewe alikuwa anajitetea kuwa alidhani kuwa ilikuwa ni mwizi ambaye alikuwa amekuja katika nyumba hiyo, lakini zile tetesi zilikuwa zinatokea ni hizo risasi zilizopigwa zilikuwa ni kana kwamba ulikuwa unataka kumuua mtu.
Naam. Manake zilikuwa nyingi na ile bunduki iliyotumika si bunduki tu hivi hivi, bunduki ya kuua mnyama.
Naam. Naam.
Unaona? Kisha kabla nigure, bila shaka kuna dimba la Euro, manake leo wajua tena leo ni leo, asemaye kesho mwongo, manake Wales watagaragazana na Ureno katika mchuano ambao ni vigumu kubashiri, lakini wanasema Wales Gareth Bale alisema huu mchuano si kati yangu mimi Gareth Bale na Cristiano Ronaldo. Ni kati ya Ureno na Wales. Kwa hivyo mchuano, manake wawili hao wameangaziwa sana, wawili hao ni washambulizi wa Real Madrid. Moja wapo wachezaji ambao wamesifika sana duniani, lakini nasema mbona mnatuangazia sisi wawili? Ni timu si timu nzima, timu wachezaji 11.
Kabisa, manake sio wao wawili peke yao ambao watahakikisha kama timu zao zitashinda.
Sasa bila shaka. Na huo ni mchuano wa leo, nusu finali. Nusu finali ya pili ni ambao KTN tutaangazia ni hapo kesho, ambapo itakuwa ni dhidi ya German Machine, Ujerumani dhidi ya wenyeji Ufaransa. Mojawapo ni michuano imefika mkombo wa nusu finali, ni vigumu sana Mashirima kuibashiri.
Na wewe kati ya Ureno na Wales unashabikia timu gani?
Mimi ningependa Wales watambe, manake timu nzuri, alafu pia ni wamejitolea.
Kwa nini?
Kule kwingine kuna models, ma super models wengi kina Cristiano Ronaldo wajua. Gareth Bale bado.
Hizo siasa zako utaziacha. Naona hivi sasa manake umeshatupa kile ambacho tulikuwa tunataka, unaweza kwenda Zilizala.
Nimeziacha. Wacha basi niondoke.
Asante sana Hassan. Basi sungoje tumalize basi tupate kitambulisho.
Sio sema niondoke. Ni leo michezoni.
Na mtazamaji, kutaka mengi zaidi kutoka kwa Hassan Juma, ungana naye katika dakika chache zijazo kwenye Zilizala Viwanjani. Nimekumbuka kuwa leo sikuvaa saa yangu, kwa hivyo inaonekana kama nakudanganya nikiangalia mkono. Lakini kwanza kwenye kitengo cha usemi wako alasiri ya leo tunapata kauli za wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kuhusu ziara ya waziri mkuu wa Israel nchini Kenya.
Very happy because of waziri from Israel, because kuna vile at least tutakuwa na security nzuri katika nchi yetu ya Kenya ambayo tunaipenda. Nafikiri kuja kwake hapa inamaanisha ya kwamba tutaweka akili zetu pamoja na intelligence yetu ya Kenya na pamoja na ya Israel, mawazo yake, ili tuweze kufanikiwa katika security yetu ya Kenya ambayo tumejaribu kupigana na Al-Shabaab, kupigana na magaidi katika nchi ya Kenya.
Security katika nchi yetu. Tunaomba ya kwamba Israeli kweli iweze kutusaidia ikikuja katika kupiga vita vya Al-Shabaab, iweze kutusaidia katika kutrain hata personnel wetu ili tuweze kupiga vita Al-Shabaab katika nchi yetu.
Na hata pia sisi kama wakaaji wa Trans Nzoia tunashukuru kwa sababu hii sekta Trans Nzoia sana sana sisi tuko katika sekta ya kilimo, na kilimo, kwa upande wa kilimo sisi huwa tunakuanga pia na changamoto kama fertilizer na mambo mingi. Kukuja kwao kuinvest hapa kwa upande wa kilimo itatusaidia hasa sisi kwanza wakaaji wa Trans Nzoia ambao tunategemea kwanza upande wa kilimo.
Geographical location is a desert, and they're able to grow a lot of fruits. That means they have enough technology to harness the desert location. And that means they are going to import the technology to our country, Kenya. That is going to benefit a lot of us in terms of agriculture. It means our country is going to grow economically. We are going to benefit agriculture-wise. We are going to get technology in agriculture. We are going to get technology, I mean, in terms of irrigation.
Naam, ndio usemi wako kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Huenda kesho tutakuwa katika kaunti yako. Je, uko tayari? Napumzika kidogo, nitarejea katika muda usiokuwa mrefu na yanayojiri. Usiende mbali.